Naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunavyoishi ndivyo tulivyolelewa, sijui, lakini Mithali 22:6 inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nini? Mzee. Nilikuwa ninaangalia maneno mbalimbali yaliyotumika hapo. Neno kulea, tunafahamu mtoto anazaliwa, si ndio? Mtoto anazaliwa. Watu wanasema ugumu wa mtoto huko kwenye kuzaa, si ndio? Huku kukua si anakuwa wengi wanasema hivyo, lakini jambo la malezi sio jambo lililo rahisi, ni jambo lililo gumu. Wako watu wengine wana maisha yale wanayoishi kwa sababu ya malezi waliokuwa nayo. Saikolojia inaamini kwamba mtu anaathiriwa na vitu viwili. Anaathiriwa na uzao ule aliozaliwa, alafu anaathiriwa na mazingira yale anayokulia. Yaani hayo mazingira yakoje yakoje, nyumbani pakoje pakoje. Tukisema uzao ule anaozaliwa, kuna tabia za kifamilia au za kiukoo ambazo ni za kurithi, si ndio? Sisi kule kwetu, niwape siri hii, kule kwetu enzi zile ilikuwa kama unataka kuoa, ulikuwa sio kijana ndio unasema mzee nataka nimuoe mtu fulani. Unaenda unamwambia mzee, sasa nimefika wakati wa kuoa. Anakuambia kijana wangu umekuwa, mnajadili pale na mzee, mnakubaliana. Anakuambia nipe muda nikutafutie mke. Sasa anaenda kumtafuta mke kwa nani? Jambo la kwanza anaangalia ukoo anaotoka. La kwanza, hao watu wana nidhamu huo ukoo. Lakini la pili anaangalia hao watu ni wachapakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu ilikuwa ni mambo haya mengine haya, wachawi wengine wa nini. Unajua ile natembea. Yaani uchawi sio kwamba utaishia kwa mtu fulani aliyefariki, unaenda tu. Kwa hata jiuliza pia jambo la namna hiyo. Kwa hiyo malezi kumbe yanaanzaga mbali huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiacha hilo la kuzaliwa, wote tumezaliwa kwenye historia tofauti, lakini tunayo nafasi ya kubadilisha. Yaani mtoto aliyezaliwa leo, hata angelizaliwa kwenye ukoo fulani, tunayo nafasi ya kumbadilisha kwa kumlea. Na neno kulea sio kukaa naye, sio kumpa chakula, sio kumfulia nguo, sio kufanyaje. Kulea moja ni kumwelekeza njia anayotakiwa kuiendea. Jambo la kwanza, kumwelekeza njia anayotakiwa kuiendea. Jambo la pili, kulea. Kulea ni kumfunza, kumfundisha. Bwana asifiwe sana. Kumfundisha afanye nini, asifanye nini. Ukimwacha holela hivi, yeye ataona vyote sawa tu, na saa nyingine atakuaibisha mbele ya watu. Siku moja utaongozana naye afike mahali afanye kitu ambacho mpaka watu wataanza kujua, hivi huyu ni mtoto wa nani? Hivi utakuwa na ujasiri wa kusimama, jamani ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee hawa watoto. Lakini pia swala la kulea jamani sio la mtu mmoja. Nafikiri hapa pia jamii tumejisahau sana hapa. Tunafikiri mtoto wa huyu anatakiwa alelewe na huyu. Sosiolojia inaonyesha kwamba mtu analelewa na vitu vitatu. Ya kwanza, mtu wa kwanza, mlezi wa kwanza wa mtu au wa mtoto ni familia anayotoka. Maanake ni baba, ni mama. Baba na mama wanao wajibu mkubwa wa kulea familia zao, wa kukaa na watoto wao. Mwingine akiondoka asubuhi, hata mtoto hajui atakula nini mchana, hajui, wataonana jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya pili ya malezi ya mtoto ni mwalimu. Tunaposema mwalimu hatumaanishi shule peke yake. Tunao walimu wengi kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao walimu wa shule kama hivi madam hapa. Tunao walimu makanisani mwetu, si ndio? Wale wanaenda Sunday school ambao sasa sisi ni makatekisti, wengine ni wachungaji, wengine ni Ni walimu, wengine ni wahubiri, hao wote. Wote hao wanaweka kitu kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sehemu ya tatu tunayo jamii inayotuzunguka. Mtoto tunamlindaje na jamii inayotuzunguka? Mtoto anatakiwa ajue kwamba hata kama siko nyumbani, lakini maadamu tu nitarudi nyumbani ajue hiki ninaruhusiwa kufanya, hiki siruhusiwi kufanyaje? Kufanya. Haleluya. Naomba mtulie marafiki zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto anatakiwa ajue msimamo wa wazazi hata kama jamii haiko tayari kumsaidia kumlea yule mtoto. Mfano mimi nikiwa mdogo kama hao jamaa zangu hao. Sio baya, ila ni malezi tu sasa yanatofautiana. Mimi niliambiwa kula kwa watu hairuhusiwi. Hata ningelikuwa na njaa nikakuta watu wanakula, nilikuwa nasema nimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikirudi nyumbani, siku hizi wamekataza kupiga jamani. Tunawapiga kwa nidhamu kidogo eh. Alafu usiwapige ukiwa umekasirika, maana utampiga sana utamuumiza. Lakini enzi zetu zile ulikuwa unaweza ukapigwa ukalala ndani wiki mbili, bado unaugulia maumivu. Kwa unajua kabisa ni kila huku mama akipata taarifa, yaani tatawali hata nisije kwa nimekula. Wala sio sana. Sasa hako ni kwa mfano tu, sio kama mwakataza watoto kula, lakini pia nidhamu ya kula ifanyaje? Iwepo. Na sio kula tu, na mambo mengine pia nidhamu ya kufanya ifanyaje? Iwepo. Kwa hiyo malezi ya watoto yanategemea hivyo vitu vitatu: walimu, familia pamoja na jamii. Lakini familia inachukua 80%. Manake sehemu kubwa ya mtoto ni wazazi wake. Haleluya. Haleluya. Kulikuwa na msemo mmoja unasema, alivyo mtoto ndivyo mzazi wake alifanyaje? Alivyo. Hawa wa kwetu sisi ndivyo tulivyo. Yaani hawa tukiwaangalia hawa ndio tujue ndio wewe ulivyo, au tusemeje yani? Wazazi si mpo? Yaani tukimuona mtoto mtundu hapa tuseme na mama yake ni mtundu. Tukimuona mtoto mkorofi tuseme na mama yake ni mkorofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwalee kwenye namna ambayo itawafaa hata baadaye wakiwa watu wazima wataikumbuka na wataifuata hiyo. Mungu awabariki sana. Thanks very much.
Asante kwa ujumbe mzuri, mlee mtoto katika njia impasayo.